Uliishi maisha yasiyo na lawama tangu siku ile ulipoumbwa hadi ulipoanza kufanya uovu. Ufadhili wa biashara yako ulikujaza sulumu, ukatenda dhambi. Kwa hiyo nilikufukuza kama kinyaa mbali na mlima wangu mtakatifu. Yule malaika aliyekulinda akakufukuzia mbali na vitu vinavyometameta. He said, ulikuwa na kiburi kwa sababu ya uzuri wako. Uliharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako. Nilikumwanga chini udongoni, nikakufanya kuwa kionjo kwa mfalme. Amen. Amen. Tuko na wazungumza neno ambayo inasema dhambi na matokeo yake. Mpe mkono, mwambie aliye jirani yako, mwambie dhambi na matokeo yake. Na matokeo yake. Kwa kweli dhambi ina matokeo na kila kitu kina matokeo hapa chini ya dunia. Amen, amen. Nizungumze dhambi wakati watu wanasema dhambi, dhambi. Kuna mtu mwenyewe haweza kuelewa dhambi ni nini. Dhambi kwa kweli ni kitu, wala tuseme dhambi ni kuasi sheria za Mungu. Amen, amen. Ndio dhambi. Kama unasikia mtu anakuambia dhambi, uko mtenda dhambi, maana anakuambia uko muasi wa sheria. Amen, amen. Sheria tuiseme nini? Ni kitu chenye watu wanaweza patana, wani patano, sheria ni patano. Maki wakati unavunja patano fulani, maki unafanya dhambi. Amen, amen. Amen, amen. Situweke akili zetu hapa. Wewe nanipa tu amen unitie moyo. Haleluya. Ukienda nanipa amen na mimi najisikia kama uko unanisikiliza. Dhambi ni kuasi sheria za Mungu ama kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu ama kufanya wala kuwaza mawazo yenye iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen, amen. Ndio dhambi. Lakini haiko Mungu tu. Wakati unaweza fanya jambo ya kuvunja agano wala sheria mliweka wakati mko mnazunguka watu fulani ama kikundi fulani, uko najua unafanya dhambi. Amen, amen. Hivi tuko hapa Gosheni tukamate sheria fulani. Hapa kwetu Gosheni hatupendake mwimbaji aimbe na nasikio. Si sheria ya hapa kwetu Gosheni. Tukuko pengine bebako naimba na manasukio makanisa ziko. Sawa? Lakini kama wewe unakuya sasa unaanza imba na unafukiwa pale pale unavunja sheria, unafanya nini? Tunafunza pale. Ndio dhambi ile. Maki usiku utavunja sheria hata mbunyumba. Wewe peke ulisimama hapa mbele za watu ukasema mie ninakupenda, ndakulinda katika, ndavumilia katika shida na raha, ndakulinda, sitakupungukia mpaka kifo kitutenganishe. Kisha unaenda kuwa infidel. Hauyavunja sheria. Pale pale unafanya nini? Dhambi. Ina maana Biblia nilikuwa nasoma nikasikia Biblia inasema kwamba sote tumefanya dhambi na tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen, amen. Sasa ndio kwa maana hakuna mtu mwenyewe, Biblia iko nasema mwenyewe anaweza sema mie sifanyake dhambi. Mbele za Mungu sote ni watenda dhambi. Haleluya. Sote ni watenda dhambi. Kwa sababu hautakosa kufanya dhambi. Sana dakika mwanadamu anafanyaka dhambi mbele za Mungu. Mungu anasema usitukane. Lakini mama, jiulize mara ngapi depuli la Mungu alishatukana watoto wako mara ngapi?
Na mroho.